Harakati za Bongo.
No. Salasala. Please. Naomba tusikizane kidogo. Nimesogea ili mnione, au sio? Nachoweza kusema ni kitu kimoja. Huwa tunasema kwamba death is not a threat, it's a promise. Narudia tena. Death is not a threat, it's a promise. Ya kwamba kifo sio vitisho tunapewa, ni ahadi. Kwa maana kwamba hii ni njia ya kila mtu. Sasa kwa kuwa hii ni njia ya kila mtu, sisi tumejiandaje kama vijana? Tutamkumbuka Golden Jacob kwa mema yake. Kwangu mimi alikuwa ni rafiki mzuri ambaye nilifahamiana naye na tukaelewana na hatujawahi kugombana tangu siku ambayo nimemuona mpaka siku ambayo yeye kaamua kurudi zake. Tunachoweza kusema ni kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Asanteni.
Asante.
Tafuno kama Asha Madinda, mika mizingo, lakini bado sijapinda naringa ruti ndefu kama nenda Iringa, Mafinga fake na wapa mida nazika kwenye futa sita. Oh yes, I'm the mister, wanaanzisha vita, bado zila napita napita.
Okay, sasa wananchi Salasala, tumsikilize mheshimiwa tafadhali. Joseph Ule, watu wanataka kusikiza ndugu yangu, kwa ufupi tu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kama MC alivyonitambulisha, kwa majina naitwa Joseph Leonard Haule, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Lakini pamoja na hilo, mimi ni mwanamuziki wa hip hop tangu na tangu na bado tunaendelea kuwakilisha. Niwape pole sana ndugu jamaa na marafiki na washikaji zetu wote wa Salasala kwa msiba huu mkubwa. Ama kwa hakika tumepata pigo kubwa sana, na askari mwingine katika jeshi la hip hop ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo niwaombe sana, kitu ambacho tunaweza kukakifanya kwa ajili ya ndugu yetu ni kuendelea kumwombea ili aweze kupumzika kwa amani, lakini pia itakuwa ni jambo kubwa zaidi kama tutaweza kufanya utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha ndugu yetu anaenda kupumzika kwa heshima aliyokuwa anastahili, lakini pia kwa amani na upendo. Asanteni sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Asante.